Zina miaka 200, zina miaka 100 na sisi tuna celebrate, tunaadhimisha miaka 62, si ndio? Mwaka huu. Kwa hiyo ukijilinganisha na wenzetu bado ni wachanga kwa miaka, lakini tumekwenda vizuri kwenye maendeleo pamoja na uchanga wetu. Tumekwenda vizuri tena kwenye sekta zote, awamu zote za serikali hii. Hii nchi imejengwa kama nyumba. Kila awamu inaongeza tofali. Na ukiingia awamu nyingine ukiona tofali lililowekwa kidogo kokoto hazikuwa madhubuti, unaongeza kokoto ili nyumba yetu hii ipande juu na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tumepiga hatua vizuri. Kwa mfano, wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini leo tunazungumza vyuo 30, 12 vya serikali, 18 vya binafsi. Na hivi ni vile accredited, lakini kuna matawi kadhaa ambayo yapo huko tunaendelea kuyajenga. Kwa hiyo tunaweza kutambua kwamba tumepiga hatua kwa kuangalia tulikotoka na sio kujilinganisha na mataifa makubwa ambayo yameshaendelea. Vijana wetu sasa hivi nyinyi mnaangalia TV, mnaangalia yaliyoko Marekani, yaliyoko Ulaya, afu mnasema ile ndiyo nchi. Hapa kwetu basi tu, nchi gani hii ya kuishi na hivi na hivi. Lakini ukienda Ulaya, mtu anataka aje Tanzania ahamie hapa akae maisha yote. Kwa hiyo lazima mjue hayo kwamba kuendelea kwetu hatujifananishi na wale waliopata uhuru miaka mingi, lakini wenye rasilimali za kutosha, wenye ujuzi wa kutosha, wenye kila kitu cha kutosha. Sisi safari yetu baada ya uhuru kuna phases tumepita, awamu baada ya awamu, maendeleo yamekuja kwa awamu awamu, lakini pia mabadiliko ya sera zetu mpaka hapa tulipofika. Tuseme kwa Mungu alhamdulillah, tumepata maendeleo mengi kidogo. Kwa niseme swala la pili ambalo ningependa mlifahamu ni kuhusu mwelekeo wa nchi yetu na aina ya taifa tunalotaka kulijenga. Mwelekeo wetu tangu tumepata uhuru umekuwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi, kwani kujitegemea ndio uhuru wa kweli. Kama hujitegemei huko huru, na nadhani mnaona, ikiwa unategemea baba nipe, atakachokisema baba ndio utakachofanya. Uongo kweli? Hata ukitegemea mama nipe, atakwambia nakupa lakini 1 2 3, na lazima ile lakini uitekeleze. Kwa hiyo ukijitegemea mwenyewe, una kitu chako mwenyewe, unaweza kufanya lile unalotaka kuendana na sera, sheria, taratibu, mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo kujitegemea ndiyo uhuru wa kweli. Ila niseme kujitegemea huko kunaanza na mtu mmoja mmoja, na tunatarajia wasomi kama nyinyi mnapohitimu kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu muoneshe mfano wa kujitegemea kutokana na elimu kubwa mlioipata. Hapa natambua kuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specializations zinakuja kidogo vyuoni. Lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo. Lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la 7, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu kujitegemea. Kwa hiyo tumeona hilo na tunakwenda kulifanyia kazi, na ni moja katika ajenda ambazo tumezungumza kwenye closed session kule ndani kwenye mkutano wa faragha na viongozi wenu wa TAHLISO. Wametulalamikia, mnatutoa hapa Mnaturudisha majumbani na vyeti, hatuwezi kujitegemea. Kwa hiyo tumeliona na tunalifanyia kazi. Niseme kwamba hii ndiyo mantiki ya maelekezo nilishasema niliyoyatoa kwa wizara kuangalia upya mitaala. Lakini waziri aliniarifu kwamba mchakato wa mitaala ile umefikia pazuri, na walikuwa wanasubiri siku ya nafasi yangu waje wafanye kuwasilisha, tuone wapi turekebishe, wapi tukazie, wapi tu hivyo, ili tuende vizuri. Na nadhani karibu nitawapangia ili tusichelewe kuchelewa, tusiendelee kuchelewa. Tunataka elimu isiwe chanzo cha changamoto ya ajira, bali itoe suluhisho. Tunataka vyuo vyetu vizalishe vijana wenye ubunifu na uwezo wa kutatua na sio kuongeza changamoto. Na ndio maana tumejielekeza sana sasa kwenye elimu ya TEHAMA. Tunakwenda kuanza kwa kasi kwenye elimu ya TEHAMA. Tumeanza anza, lakini tunakwenda kutoa msukumo wa kutosha ili vijana kupitia TEHAMA muweze kujiajiri wenyewe. Swala jingine muhimu kwenu vijana wa vyuo vikuu ni kuelewa changamoto kubwa za kidunia na kutoa elimu kwa jamii kuhusu mikakati ya kukabiliana nazo. Na tunapozungumza sasa hivi, dunia imekumbwa na mambo matatu makubwa. Moja, swala la uviko ambalo kwa miaka miwili dunia mfano wake kama ilisimama. Hakukuwa na uzalishaji viwandani, hakukuwa na shughuli za kimaendeleo zilizokuwa zikifanyika. Kwa baada ya maradhi kuondoka, dunia kama imeanza upya. Viwanda vimeanza upya, chumi zimeanza kujengwa upya, kila kitu. Na chumi zote za dunia ziliporomoka, zilishuka. Nataka hapa kwa pamoja tumshukuru marehemu John Pombe Magufuli. Yeye alisema sisi hatusimamishi kitu wala hatufungiani, kwa sababu hatuna uwezo wa kulisha watu wote hawa. Kila mtu atoke akajitafutie riziki, lakini tuchukue hadhari. Na kwa maana hiyo uchumi wetu haukushuka sana kama ulivyoshuka kwa wenzetu nchi za jirani. Wao walishuka sana, sisi haukushuka kivile. Kwa hiyo ndio maana mmeona hatukutetereka sana, tumeendelea na safari, lakini bado tuna kazi ya kujenga uchumi. Tulipopata maradhi yale, uchumi ulikuwa unakuwa kwa 7%. Lakini alipoingia maradhi tumeshuka mpaka 4%. Lakini kuna nchi za jirani zilikwenda 2%, 3%, wengine minus. Kwa hiyo sisi tumeanza na pahali pazuri, hatuko vibaya kama wenzetu walivyo. Na ndio maana tumeweza kufanya yote haya mnayoyaona yanafanywa sasa hivi, sababu hatukuanza pabaya. Kwa hiyo dunia imekumbwa na maradhi, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa si tabia nchi, nadhani tabia dunia. Mabadiliko yamekumbwa na nani, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia dunia. Maana dunia yote sasa iko juu chini. Kule kwenye joto kali sana, wakati mwingine wanaona snow inadondoka, kwenye masnow wakati mwingine joto mpaka mioto inawaka, bahari zinafoka, kila kitu kiko inshambo, vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu sasa mengi haya yamechangiwa na wananchi na watu wenyewe. Ni matatizo ya watu wenyewe. Kukata miti kwa wingi kumekausha vyanzo vya maji. Leo Tanzania tunalia maji, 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 maji. Serikali inabidi tutafute vyanzo vya maji. Miradi kadhaa tumeingiza pesa, unakuta vyanzo vya maji hakuna, miundombinu imewekwa, maji hayapatikani. Imetubidi serikali sasa tuhamie kwenye source zenye maji ya uhakika, maziwa. Tunachukua maji Tanganyika, tunachukua maji Victoria, tutachukua maji kule Nyasa ili kusambaza maji kwa watu. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri, lakini vile vyanzo asilia kwa wale mnaotoka vijijini, vile vyanzo asilia mnavyovifahamu, vingi vyao vimekauka kutokana na kuharibika kwa mazingira. Lakini tatizo la tatu lilokumbwa na dunia ni hii vita inayoendelea Ulaya. Imeathiri dunia yote. Nchi zile zinazopigana zilikuwa ni Wasambazaji wazuri wa chakula, mbolea, gesi na mafuta. Sasa vita ile imefanya bara la Ulaya ambao walikuwa wakitegemea kule kuacha kutumia ya kule, na sasa wamerudi kwetu. Zile sosi ambazo zilikuwa za Afrika ndio tunatumia na mabara ya katikati, bara Arabu. Sasa sosi ile tunanyang'anyiana sote, Ulaya, Marekani, Afrika, Waarabu wenyewe, wote tunanyang'anyiana hapo. Kwa hiyo kuna hayo matatu ambayo yamekaba uchumi wa dunia.